Amolo Odinga amemsukumia nyama iko na sumu na oni. Ruto anaenda kufail terribly Luoland. Ona hapa Luoland, hapa Luoland, hapa Luoland. Hao watu wanamwambia Ruto 10 bila break. Hao ndio watu wanapeleka Ruto nyumbani. Na umejua Raila Amolo Odinga amemsukumia nyama iko na sumu na oni.
Ruto amesukuma nyama iko na sumu.
Nyama iko na sumu na oni.
Hivyo ndio unamaanisha?
Nyama iko na sumu na umejua yeye anakula na Raila Amolo Odinga anamwambia mimi nimeshiba. Unaona? Umeshaona mtu anakupikia chakula alafu anasema yeye ameshiba. For example, umetoka na mtu mahali. Ulienda hata shule. Alafu huyu mtu anapika, akisapika ameleta chakula kwa meza, nyama na mchele ama na chapo ama na ugali, alafu anasema yeye ameshiba, hataki. Na Ruto umejua hajafikiria, Ruto amekula na anaona ameshiba, na hiyo sumu itamsumbua 2027. Sababu gani? Ndugu yangu, I'm telling the truth. Unaona ile kitu ilifanyika Kasipul. Hiyo nomination imefanyika Kasipul. Hiyo ni signs and symptom. I'm telling the truth. Hiyo ndio ina show Ruto tena nyumbani na watampigia Ruto kura. If not, kama unaweza pata tu saa hii time, enda mpaka Kasipul. Useme uanze kuuliza wangapi wangapi wana trust ODM. Watasema ah, ah. Sababu gani? Wajapewa freedom ya kuchagua wale watu wanataka. Wajapewa freedom ya kuchagua wale watu wanaweza kufanyia development. Party iko na interest kwa watu. Party iko na interest kwa watu wake na wananchi pia wako na interest kwa watu wao. For example, point A na point B. Unapata kama wananchi wanataka mtu wa point A na party inataka mtu wa point B. Sasa party itachukua hiyo party because party wako na power ya kutoa certificate kupea mtu wa point B, kunyima watu wa point A, lakini wananchi wako na power ya kupigia watu wa point A. Are you getting me? Sasa hiyo ndio the process nataka kuexplain so that you can be able to understand me vile Ruto anaenda kufail 2027. Sawa. Sasa party ikinyima mtu wa point A na watu wanataka mtu wa point A, party itapea mtu wa point B because ako na interest hapo. Unaona? Wako na kizungu moja fala ya ujinga ati you must be loyal. Loyal to party. Ati loyal to party. What is that?
Lakini si lazima ukuwe loyal kwa party, ndugu yangu.
Lazima ukuwe loyal to development. Just ka loyal to development. Sio loyal to party.
Kwa hivyo unamaanisha watu wa ODM yuko loyal to voters, wako loyal to party.
They are loyal to party, but they are not loyal to vote, loyal to voters. It means wachache ndio wanaleta maendeleo. Hiyo ndio this one why unaenda Luoland upate mtu amerule for 15 years, for 10 years, 3 times, 4 times. Hakuna hata tank kama hii hajawahi leta kwa hiyo area yake. For example, I'm not afraid to say Oburu aliingia kwa MP 1994. We 1994 ulikuwa wapi? 1994 ulikuwa wapi? Leo hii yeye ni senator. Are you getting me? 1994 na ameshaingia na chama ya ODM for how long? Amedeliver nini? Amedeliver nini hapo? Sasa unapata wanasemanga Wajaka wapigangi kura. Ukweli ama si kweli?
Ni kweli?
Wanasemanga Wajaka wafanye nini?
Wapigi kura.
Wajaka wako na kura na Wajaka we have numbers. I'm telling the truth. In terms of population, bwana, one day, one time utakuja nyumbani Migori mahali natoka Uriri constituency, North Kanyamkago, utapata we have population. Population iko Luoland. Luoland utapata mtu ako na bibi wangapi?
Wataona.
Ni mwanaume wangapi? Na kila boma amezaa watoto kama saba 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 saba. Na utapata majority of watu wameenda shule na wako na ID. Sasa watu wako na sasa watu utapata population iko tu. Sasa mahali inafanya hao watu turnout inakuwa chini. Population iko, register wameregister, lakini turnout iko chini. Last time walilala na kura around 700,000 votes. Unasikia hapo? 700,000 votes walala na kura over. Na Ruto alishinda Raila na over 200,000 votes. Are you getting me? Sasa huwezi sema watu 700,000 votes, watu walikufa wote. Niseme kwani walikufa wote? Kwani Mungu anachukia tu Wajaluo? Unasema watu 700,000 walikufa wote? Hawakukufa wote. Niseme hata kama ni mbaya 200,000 walikufa, 500,000 walibaki. It means wangepiga kura Raila angeshinda Ruto na 300,000 votes na. Sasa the reason why watu wakupiga kura ni during nomination ya ODM ndiyo inapiga roho ya watu. Unaenda we unajipanga tu vizuri, unajua tu mtu fulani anatufanyia development vizuri sana.
For example, kama hii ya Kasipul Aroko, kuna vitu zingine huyu jamaa 1 2 3 1 2 3 wamefanya, lakini party anakuja na mtu sympathy, party anakuja na mtu because wanajua huyu mtu, party inakuja because of relative, wanapea huyu mtu ticket. Wakishapea huyu mtu ticket, sasa umejua watu wanangoja general election. Sasa ule mtu alikuwa na watu, alikuwa anafanya development, alikuwa anasaidia raia. Unaona? Huyu mtu anarudi kutafuta party. Or else anakuja na independent. Akikuja na independent because alitumia resources mingi yake sana kwa ODM during nomination time. Wengine wanasema sasa there is no need kusimama tena, anaenda tena anakaa. Sasa unaona wale watu wake, wale mafans wake, wale voters pia wana lose hope kwa party. Ikifika main time ya nini? Ya election, unasikia waendi kupiga kura because roho yake ilianza kuumia huko nyuma during nomination. Sasa huyu mtu atalala na kura ya MP because ule mtu wake alikuwa anafanyia development, ule raia walikuwa wanataka, wajapewa nafasi kwa ODM. ODM wametoa mtu yao. Sasa ule mtu anasema hata huyu mtu hakuna kitu alitufanyia. Hiyo ndio the reason why Rasanga alikuwa anasema hawezi fanyia watu development because yeye alipigiwa tu simu. Alitolewa akilala.
Akaletwa.
Akaletwa. Sasa hawezi fanyia raia, amesahau raia ni walimweka hapo. Sasa yeye anafanyia party kazi. Hiyo ndio the reason why usiku na mchana watu wa ODM wanasemanga hii ni party yetu, hii ni party yetu, but wajui kusema hii ni development tumeleta.
So Mr. Songa Songa, tukiendelea tu hapo hapo Mr. Songa Songa.
Vile Ruto atawekwa chini sasa nikuletea. Sasa unaona ule muda during nomination kuna vile alichafua roho ya wale wengine because hawakufanya free and fair nomination. Unaona? Sasa ule mtu alinyimwa kwa nomination, yeye sasa ametoka, roho yake imetoka kwa ODM mpaka ule mpiga kura pia roho yake imetoka. Sasa ikienda general election kidogo tu atalala na kura. Akilala na kura Ruto hatapata. Ndugu yangu, watu watalala na kura. Wale vile watapiga Ruto chini ni nomination ya ODM. Nomination ya ODM ndio itapiga Ruto chini because ikifika hiyo wakati, na to make it worse, hii ni term ya Raila ya mwisho. Raila amepata penalty.
Raila anasimama 2027 ndugu yangu.
Ndiyo nasema hii ni yake ya mwisho, hata kama atasimama, hata kama atasimama. Hii ni yake ya mwisho. 2032 atasimama sasa. Are you getting me? Sasa hii ndiyo sasa anaenda kuchagua wale watu raia wanachukia. Anaenda kuchagua wale watu, yani anataka wale watu wametrust. To make it worse, ile kama atasimama president, atachagua wale watu hawezi ruka party yake. Unaona? Wewe ni loyal to party. Na kupea sasa wataangalia development, wanaangalia wale wako loyal. Na hapo ni Ruto ataanguka chini, watapiga Ruto kura. Sikudanganyi. For example, mahali nakuletea ni Migori. Unaona Migori? Hakuna opposition watapata kura mingi sana Migori. Sababu gani? Unaona Mark Nyamita anafanya development sana. Na watu wa Urine, watu wa Migori wanamtambua. Huyo Mark Nyamita, Ogola Nyamita. Na Raila Amolo Odinga na party ya ODM wanatambua Ochilo Ayacko. Watanyima Mark Nyamita ticket ya ODM na wapee Ochilo Ayacko. Are you getting me? Sasa ule mtu wa kuchini, ule Nyamita anafanya development, atasema oh, hii ODM wamenipea ticket. Na sikudanganyi, Raila Amolo Odinga na Ruto akishikana na Raila Amolo Odinga as party of ODM, akienda huko Migori, ataenda kupigia Nyamita campaign? No, anapigia Ochilo Ayacko. Masaa anapigia Ochilo Ayacko campaign, it means akagani sule raia alikuwa anataka Nyamita. It means watapigia Ruto kura nyumbani. Umesikia hapo?
Nakupata Mr. Songa Songa. So Mr. Songa Songa, tukirudi nyuma kidogo, umeongelea mambo ya nomination ya ODM. Alafu pia pale Western tumeona UDA walikuwa wametoa kiongozi wao kijana anaitwa Ryan Injendi. Akasimama, alikuwa anasimama MP, but kwa nomination ilikuja ikafanyika, alianguka. Lakini pale kwenyu kijana ya Were amefaulu akapata tiketi ya ODM, nomination ya ODM. Unadhani kulingana na ukijaribu kuangalia hizi vyama mbili ODM na chama ya President William Ruto UDA, ni chama gani iko na ukweli na usawa?
Kama unataka chama ina ukweli dunia mzima ni ODM. Wacha hata Afrika, wacha hata Kenya, dunia mzima. ODM ndiye chama haina haki. Na hiyo ODM kama una pesa wewe ni mnyonge, haki ya Mungu usijaribu na hiyo party.
Usiende ODM.
Usijaribu. Kuja hata kwa DCP ama uende usimame independent. ODM unaweza
Kwa hivyo chama ya President William Ruto iko na haki.
iko. I don't want to talk about that chama. Lakini let me explain about ODM so that I can be able to explain sasa another hiyo ya party. Yes. ODM ni party kama we ni maskini na kama unataka kukufa haraka, kama unataka kukufa haraka, jaribu usimame na ODM.
Uachane nayo.
Ndugu yangu Junet atakula pesa yako yote. Unaona? Utasikia enda uone baba.
Ukishaona baba, enda uone mama. Ukishaona mama, enda uone Junet. Ukishaona Junet, enda uone nani? Uone nani? Akina nani? Juu Gladys Wanga. Au ni cartels wa chama. Ndugu yangu, ODM unaweza uza mpaka viatu zako zote na wanakula na wakupei party. Sasa ile kitu chama ya Ruto ilifanya pale, alifanya kitu ya maana sana.
Malava sub county.
Alifanya kitu ya maana sana. Because angejaribu kupea ule kijana ticket direct, angeona kitu hajawahi ona.
Kijana Injendi.
Na ODM ya Nyanza ile ni goons. Ile ni goons. Sababu gani? Wanachukua mpaka watoto wa shule walikuwa, niko na hiyo nini?
Walikuwa wanapiga kura.
Niende nikutumie hiyo video. Watoto wa shule wakipiga kura. Sasa utaweka ni wadu waone kweli hakuna wamama wanaweza vaa uniform wakwenda kupiga kura. Umeshaona wapi? Umeshaona wamama more than watu 10 wamevaa, wako na baji ya shule na walipiga kura jana. Alafu unasema hiyo ni haki na ukweli. Ya wapi?
Lakini chama inaongozwa na Gladys Wanga, na Gladys Wanga ni mtu mwenye ako na haki. Wanawake wengi sana wanajifunza example kwa Gladys Wanga, ndugu yangu.
Na kama unataka kujua, nikuulize, kama unataka kujua chama ya ODM, akina Gladys Wanga ni makatel na wanapenda PR na wapendi raia kutoka. Bwana, Wajaluo bado, Wajaluo wako under colonies. Sisi bado tuko under colonies. Wajaluo bado tujapata independent. Hata babu analia. Tujapata independent because ukipinga ODM watakuua, watakupiga.
Ukipinga ODM unauawa.
Unapigwa. Ukishapigwa tena hawatakupea hii ticket. Na hakuna haki na ukweli hapo.
Na inasemekana ODM ni chama ya goons, ni tetesi za wananchi pale mtandaoni.
Asi wananchi wanatetea tumbo zao.
Ni wananchi wanasema ODM ni chama ya goons, ndugu yangu. Ni ukweli ama ni uongo? Juu wewe umekuwa supporter mkubwa
Vita iko hapo, vita iko hapo. Hata vita ya Mungu na shetani at least.
kwa ODM
Kwa ODM. Kwa ODM vita iko hapo ndugu yangu, kama huna nguvu achana na hiyo party, usijaribu kusimama naye. Watakula pesa yako bure na utakufa haraka.
na stress.
Na stress itakuua. Na watakula pesa yako kimangoto. Kimangoto. Na kuna mahali utapeleka watu.
Eh?
Watakutoa hata kwa nyumba yako. Ndiyo nataka kusema ile kitu, mimi nikiona watu ODM wanapigana hivyo, mimi nakuwa na proud mbaya sana because najua Ruto is going home. Na Wajaluo watampigia kura. Umejua kutuko wanasemanga ngengengenge, watampigia kura. Mimi I'm coming from Migori. I know Migori. Saa hii watu wanataka development, hatutaki ngengengenge. Na kama unataka kujua watu ni wabaya, Gladys Wanga alipatwa na ghost workers ngapi? 1327. Ukweli ama si kweli? Umesikia mtu wa ODM akiongea? Ah, kusema ongea tu. Umesikia mtu wa ODM akiongea? Umesikia party leader akiongea? Umesikia kama yeye mwenyewe, umesikia Gladys kama mama. Mama, mtu anajua watoto wanafaa wakule saa ngapi? Anajua watoto wanafaa wavae saa ngapi? Na anajua anafaa rudi kwa nyumba saa ngapi? Na yeye mwenyewe anafaa asikie njaa. Mama amezaa. Gladys Wanga ni mtu amezaa. Ako na watoto, ako na familia yake. Anaweza andika ghost worker 1327 na kuna hata mtu wa ODM anauliza swali hata kama moja. Na umejua vile wanajua kutusi Gachagua. Na Gachagua hajaandika ghost worker. Umesikia hata ndio ujue Wakikuyu wananga mambo mingi na watu. Ingekuwa Gachagua ndiye amesema kitu hapa, Gladys Wanga angepiga naye nduru. Umesikia pia Wandayi akiongea mambo ya ghost worker? Umesikia nani Opondo Kaluma akiongea?
Na unadhani kwa nini haongei?
Wacha tu, umesikia Opondo Kaluma akiongea? Sawa. Umesikia pia Wandayi akiongea? Umesikia Opondo Kaluma akiongea? Umesikia Raila Odinga akiongea? Umesikia nani? Pia nani? Mbadi akiongea? Mbona wajonge? Watu wote birds with same feathers flock together, wanakula hiyo pesa. Hiyo ni pesa wanakula. Wataongea aje na hiyo ni ofisi yao? Wataongea aje na wananyanyasa raia? Utaongea aje na ukiongea na utapigwa ndugu yangu. Sasa nyamaza, watu wakule washibe. One day, one day Mungu atakuja kuokoa watu. Na I'm telling you the truth. Wajaluo watapata independent 2032.
Unamaanisha Wajaluo watapata independent wakati wenye Raila Amolo Odinga anatoka kwa siasa.
After hii ODM kuisha kabisa watapata independent.
Lakini sasa hii Wajaluo bado hamna independent.
Sahi bado wana struggle for independent, lakini
Kwa hivyo unamaanisha Wajaluo mko colonized under Odinga family.
ODM kabisa tuko colonized under Raila Odinga family kabisa, na some part of Western hawana development.
Odinga family ndio wamecolonize Wajaluo. Sawa Mr. Songa Songa, shukrani sana Mr. Songa Songa.
Ndiye nataka nikimalizia nasema hivyo, tuko colonized na hiyo because ukisema kitu gani hiyo ni party ni yao.
Yes.
Unaona? Tuko colonized lakini tuna struggle for independent. Tuna struggle for independent. Na ile county inaenda kupata independent namba 1 ni Migori County.
Yes.
Unaona hata in Africa, The country which got independent, first independent in Ghana 1954. Sasa the county inaenda kupata independent first in Luoland ni Migori County. Na county itapata independent last itakuwa kati ya Homa Bay na Siaya. Migori iko karibu kupata independent. Na Migori anytime from 2027 wanapata independent yao. Because most of people kutoka Migori wameshajua wanataka development. Unaona? Lakini Western wameshaanza kupata the independent. Lakini si not full. Una Kenya tulipata Kenya ikakuwa republic. Tulipata independent 1963. Lakini republic tukakuta tukakaa full independent tukapata 1964. Ukweli ama si kweli?
Ni kweli.
Sasa hiyo ndiyo kama Kenya, ndiyo kama Nyanza. Nyanza bado hawajapata independent. Hiyo ndio the reason why jana na I want to tell those people. Nyanza sio Baganda Kingdom. Nyanza si Baganda Kingdom. Nyanza si Swaziland. Mahali king akikufa mtoto yake anachukua. Nyanza si ati Kabaka Mutesa 1, Kabaka Mutesa 2, Kabaka Mutesa 3, Kabaka Mutesa 4, Kabaka Mutesa 6. Nyanza si King Leopold 1, Leopold Seda 2, Leopold Seda 3, Leopold Seda 4. No. Ati mtoto kakikufa, babake akikufa, Mtoto anachukua.
Mtoto anachukua. Inherit.
Ndugu yangu, kupangusa machozi. Mungu ndiye anapangusa machozi kwa wale ambaye hawana wazazi. Wale wako na bahati, yule kijana ako na bahati, babake amekufa kama yeye ni mtu mzima anajua kutongoza wasichana. Mtu babake amekufa kama yeye anaweza piga round 3. Sisi babangu alikufa kwa kitambo. Hata tujui baba, hata mimi hata someday baba akijui sasa mjui.
Kwa hivyo unamaanisha ODM wao wana reward watoto wa matajiri.
Wana reward watoto wa matajiri. Na ODM si watu maskini. Maskini wewe ni lala pale hapo, wapange maandamano, ende upige nduru, upige
Kwa hivyo Mr. Songa Songa, in case labda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga apumzike, Winnie ndo anachukua ushukani.
Huwezi na Oginga Odinga alikufa, nani alichukua? Oburu. Ukila mwezi kweli. Na umejua they are not fair. Sababu gani? Orwo Ojode
Bado mtakuwa colonized basi na Winnie Odinga kama mtakuwa colonized.
No, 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 Oh, this is 2025. We are in 2025. You cannot compare this generation and last generation. You know the reason why I'm here to complain more about that.
Keni Mr. Songa Songa, mimi nimekuelewa vizuri, umesema ODM, umesema Raila, umesema Odinga family imecolonize Wajaluo. Juu tukiona 1963 imekuja mpaka baba ya Raila Amolo Odinga akaenda, Odinga akachukua. So unamaanisha in case ifanyike mbaya of which atuombi Raila Amolo Odinga atoke, Raila Amolo Odinga Akiretire kwa siasa, Winnie Odinga atachukua bado ata colonize Wajaluo.
Sisi watu tutakufa. Ama retire kwa siasa. But hawezi rule vile Raila Amolo Odinga ana rule because hii generation wameshajua what is right na what is wrong.
Yes.
Are you getting me? Sasa this is why nasema Luoland is not Baganda Kingdom. Na hii ujinga wako naye hapo. Nani? Otieno Kajwang' alikufa. Mheshimiwa alikuwa mheshimiwa supavu sana. Alikufa. Ndugu yake alipewa. Ukweli ama si kweli? Na umejua hiyo ujinga iko mpaka Western. Hiyo ndio the reason why wana development. Mudavadi alikufa, baba yake alikufa, akapewa Mudavadi. Mudavadi amefanya nini? Apart from kukula tu Western. Eugene Wamalwa, kijana Wamalwa alikufa. Ule unamuona anafanya nini? Alipata bure, anakula bure. Ukiacha hapo, kuja nani? Hii kitu iko kama na Wajaluo na Waluya sana. Huyu kijana wa Kibirapa. Brother yake alikufa, akapewa Okoth. Wakapewa umri, si hakuna amri, si nani? Akapewa. Unaona? Sasa nataka kuuliza.
Na Baringo senator ndugu yangu.
Nyamaza tu, nyamaza tu. Sasa nataka kuuliza swali. Ndio ujue hao watu wanapewa hizi vita kuna kitu wanafanya. Oburu Oginga alikufa. Anafanya kazi gani? Hakuna. Nasikia hapo? Moi ndio huyu. Mtoto yake Danda. Orojo nani? Orwo Ojode alikufa. Ndio ujue watu wanacheza na watu hapa chama ya ODM. Orwo Ojode alikufa. Bibi yake alisimama. Mtoto yake kuja akasimama. Hawakumpea. Hawakumpea, walimwacha tu hivyo. Kwa Orwo Ojode unasikia mtu mpaka leo hii. Unasikia hata kuna mtu? Hakuna. Mbona wako reward Orwo Ojode kama reward watu? Na kama wana reward watu, mbona wako reward Babu Ojwang? Mbona wako reward Babu Ojwang?
Albert Ojwang.
Albert Ojwang. Because Ojwang pia alikuwa mwanasiasa, alikuwa blogger.
Wangereward baba yake na MCA.
Lakini kwa ODM, ndugu yangu.
Nini? Kuna Jaluo yuko kwa ODM. Ule mzee kama huyo anaweza kosa Nani?
Hakukuwa ODM. Ule kijana kwa Ojwang'
Wangemreward because wana reward Wajaluo. Second to that, former senator wa Migori County Ben Oluoch Okwel, unamjua?
Namjua.
Orojo Ben Oluoch Okwel alikufa. Mbona haku reward kijana yake? Alisimama mpaka wakamnyima tiketi. Ndugu yangu, Luoland bado watalia sana. Na kuna siku watapanda mbele, lakini very soon watapanda because hata Waisrael walikaa sana Misri, lakini at long last walitoka.
Shukran sana, Mr.
Asante.
Songa.